Kwa jana mapande ya saa 11 ya asubuhi kulamukia, tulikuwa tukikala kwenye position yetu ya Bukendo, tukaona adui anajielekeza karibu na sisi kwenye mlima wa Uwirembe. Njo vijana wakajiandaa kwa kukutanana na huyu adui. Alikuwa na lengo ya kuja kutushambulia na kutafuta njia ili akamate maeneo aingie kwenye barabara kutokelea ng'ambo za Kiavinyonge, na hivyo Mungu akatusaidia, vijana wakajitahidi sana, wakarudisha huyo adui katika eneo mahali alipotokea.
Mhm.
Na alitokea katika eneo za huku Nunu, wengine walishuka kwenye milima ya Kasisi kusudi waje wakatushambulia.
Alitokea mahali gani?
Kwa neema ya Mungu tukapata nguvu, tukawarudisha nyuma, tukawanyang'anya silaha moja ya RP7 na wengine tukawakamata mateka, na kwa leo yuko kwenye matibabu kwenye hospitali ya Kisima. Huyo ambaye alikamatwa mateka alikuwa mmoja mkubwa wa hawa wahuni, na kwa leo iko kwenye kituo cha afya Centre de Sante Kisima. Sisi ni watoto wa nchi na hatuna mahali pa kukimbilia, na wakati muhuni anakuja kwa kutupigia na kutuvamia, na huo msimamo na mwito ambao tunao kupitia rais ambaye ni mzalendo wa kwanza wa nchi yetu ya Kongo, nasi tunaendelea tukimuunga mkono. Hapo mbele muhuni alikuwa amejenga kwenye kilima ambacho wanaita Bukendo Wirembe na fasi wanaita kule kwa Takonda, lakini kwa leo tumethibiti hiyo milima na ni sisi ndio tunatawala hiyo milima, tunatawala Bukendo, tunakamata mgini ya Isolu, tunakamata na mgini ya Kaumo. Leo sisi wazalendo pamoja na jeshi letu sisi tunasimamia hizo eneo.
Mhm.
Tunaambia population yetu ya kwamba wajikute huru na waje tuungane gizi vile wanavyotuunga mkono kwa kutuletea hata chakula kidogo kulingana na hali ambapo mtu amebarikiwa. Tunaomba na wale ambao wiko mbali waje warudie kwenye eneo kusudi tupate nguvu ya kupigana na huyo adui, lakini wakiwa na hiyo hofu ya kusema wao watatuachia eneo, tutakuwa tumeachia adui nafasi. Cho tunaomba vraiment watuunge mkono na wale ambao wana hiyo lengo ya kutusaidia watuoneshe njia gani ambapo adui anapaswa pita, kwa sababu wao ni wakaaji, wanajua njia na pori ambapo adui anaweza kashificha.